Nikasema leo siendi kazini. Siendi kazini. Nione au nichunguze nakojoa mimi au anakojoa mtoto ama mama mtu. Mimi nadhani kama vile msichana aliniloga. Aliniweka hapa. Huyu simuhisi kabisa kama ni yeye ndo anakojoa. Kweli siku hiyo bwana. Yeye anafanya kakatoka nje, anafanya fanya usafi, anafua nepi za mtoto kidogo, si unajua mama tena piga piga deki. Mimi nikaenda katika vifurushi pale ndani. Vaa nguo zake chafu. Funua. Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji. Huwezi kuamini kitu nilichokutana nacho katika pua yangu na macho yangu. Ni nguo za mikojo tu zilizokuwa pale. Yaani mwanamke wangu yule yupo msafi wa kufua nepi za mwanae, sio nguo zake yeye.
Haya bwana, leo tupo na kijana hapa, ndugu yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna mambo fulani hivi ambayo amepitia kwenye maisha yake na akasema anatamani kupata msaada au kutatua hili tatizo, yeye pamoja na familia yake pamoja na mke wake, jinsi alivyotuambia jinsi wanavyoishi. Hakulifahamu hilo tatizo la mke wake, lakini baadaye akaja kulifahamu na akatuambia bwana, mke wake hataki kulitibu hilo tatizo. Akasema anahitaji msaada wa hali na mali, wa nguvu zozote kupata matibabu ya mke wake amsaidie, kwa sababu anampenda sana. Atatuambia ilikuwaje mpaka akaamua kufanya hivi, na kwa sababu sisi tunafahamiana na watu kadhaa, ndio maana akatupigia simu akatuambia bwana, nataka tuongee kitu fulani, lakini tukamwambia basi kama unaweza kushare kitu chochote kile, kuongea mawili matatu kuhusiana na mwanzo ulikuwaje na ulitambuaje na kwa nini ilikuwa ni maficho kiasi hicho. Kaka, habari?
Safi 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 kabisa.
Kwema?
Kwema kwema kaka.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Salim, mkazi wa Vinguti. Mimi bwana kakaangu mpaka nimeamua kukupigia simu uje nikwambie matatizo ya mwanamke wangu mpaka hapa tulipofikia, na mwenyewe hataki kujitibu mpaka kakubali kutibiwa mpaka leo. Mimi bwana nilikuwa na mwanamke wangu. Kwanza tumeanza mapenzi. Si unajua mwenyewe bwana vijana mapenzi. Sasa kila siku mwanamke wangu njoo nyumbani, anakuja mchana, usiku bwana tulale kwa sababu kwao hakuna tatizo unajua. Sasa kama kwao hakuna tatizo la kulala, si unajua nyumba zetu za Uswahilini hizi. Wazazi hawa wanakuwa ukishavunja ungo tena hawana mpango na yeye, utajua mwenyewe na maisha yako, upate mimba, upate ukimwi, utajua mwenyewe. Sasa mwanamke akija nyumbani mchana, njoo basi tulale hata siku moja. Hivi na hivi na hivi, sijui mama sina. Lakini maisha yakazidi kuendelea. Mimi
Ina maana hata mchana akiwa anakuja kwako hajawahi kulala, kusema labda anapitia usingizi?
Yani hata siku moja nimeishi naye au nimekaa naye katika mapenzi yetu yale ya udokozi dokozi yale miaka 3, hata siku moja aseme bwana ngoja kwa nilale hapa mchana kidogo nipumzike, hapana. Atajizungusha zungurusha hapo, mtafanya yenu ya kiutu uzima ya kitoto, anajua mwenyewe. Mwisho wa siku saa 12 ikifika au saa 1 arudi kwao. Sasa unajua bwana katika mambo mapenzi mapenzi, bibie akapata ujauzito. Ujauzito aliponiambia mimi sikukataa. Kweli. Na mimi mwenyewe kwa sababu nikaona umri nao unasogea na yule shaka naye sana miaka 3 takribani na tena kupona enda 4. Mimi nikachukua jukumu la kufunga naye ndoa. Sasa hapo sasa ndo mambo yakafanya nini? Yakaanza. Hapo sasa ndo mambo yakaanza ndani. Kweli katika maisha tukaenda miezi 9 ikafika akajifungua yule msichana. Basi sasa ndo tukawa tunaanza kulala sasa mimi na yeye. Sasa hapo ndo
yani sasa unataka tuambie kwamba hiyo miezi 9 yote akiwa na ujauzito ulikuwa umeshamuoa unaishi naye nyumbani au ulikuwa bado hujamuoa unasubiri mpaka ajifungue?
Mimi pale nimsubiri mpaka ajifungue kwanza. Alipojifungua nikapiga naye ndoa. Piga naye ndoa. Ndo tukaanza process za kama hivyo kulala. Sasa kipindi napolala akiwa anajikojolea, anamchukua mtoto anamweka sehemu ile alipokojoa. Alikuwa mjanja mwanamke.
Ndugu mtangazaji, alikupo mjanja, usingizi siwe na yani, si mimi nikaenda kazini ndo mtoto akilala ile mchana naye ndo anafanya nalala. Maana yule alikuwa halali usiku mimi naona. Maana sisi kama ningesema mwanga, ningesema yule mwanga. Bwana, basi ile bibie kama kawaida, kama unavyojua maisha yetu Waswahilini. Tukaendelea akikojoa, anamweka mtoto. Basi yule msichana, kusema kweli ndugu mtangazaji, mimi inaniuma sana kwa sababu msichana mimi nilimpenda, yani nimempenda. Yani sipate sijui nikwambia vipi yani. Sawa. Sababu mimi ndo nishakupigia simu uje hapa, lakini yani moyoni mwangu kama ungejua jinsi inavyoniuma. Basi muda mwingine anamsingizia yule mtoto, anamweka pale alipokojoa yeye. Usiku anatoka anabadilisha nguo. Mimi nimelala. Si unajua kazi zetu ngumu bwana, vijana. Basi mimi kupenda niuma sana. Kila kwanza isitoshe mtoto anakojoaje? Mkojo unanuka kiasi kama vile cha mtu mzima. Mimi nikasema haya basi, nikaanzisha process ya kununua nepi. Si unajua nepi? Bambino anasema sijui zile. Basi nilikuwa namnunulia mtoto. Sasa mimi nashangaa, mtoto nepi anavaa. Kwa nini bado tena anakojoa? Ndugu mtangazaji, hakuna kitu kichoniuma kama sasa ananiambia mimi ndo nakojoa. Na nikiamka kweli mimi mbona mimi sina tabia hii, nimeloa. Ndugu, yule mwanamke jamani. Ndugu mtangazaji, inaniuma, inaniuma, sipati kukwambia.
Ina maana kwamba baada ya kuwa mtoto mnamvalisha hizo pampers nepi ili mkojo usiende kitandani, na kuna zile nylon za kuweka mtoto,
Zote mimi nilinunua. Zote nilinunua, lakini nashangaa mimi sasa ndo nakojoa baada ya mtoto.
wewe ndio unakojoa,
Ndo nakojoa, na nikijizama kweli nimeloa.
alafu yeye anakuwa hajaloa.
Tena anakwambia tena wewe ndo kiko, yani kwanza ndugu mtangazaji, mimi inaniuma, unajua hivi unavyosema hivi hapa. Yaani inaniuma, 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 inaniuma hatari. Mimi nisema mimi najikojolea kweli. Lakini mimi kwa sababu nampenda, sikuzani, sikuhisi hata siku moja kuwa mwanamke wangu kuwa yeye ndio ana tabia zile za kukojoa. Basi ndugu mtangazaji, inanipenga, yani inaniuma kwa sababu msichana nampenda. Yaani nampenda, nampenda tena. Nikwambia na nampenda, nampenda. So unajua vijana sasa hivi paka ukiamua kuwa umeoa na mwanamke ndani, basi paka na familia, kazi kubwa. Tunaacha mambo mengine, tunafanya maisha. Sasa basi mimi nikaamua kulala chini, nione sasa kweli mimi nakojoa hapa chini, kutotea hapa chini sasa. Mikojo inamwagika hapa chini. Kweli mimi nikaanza process, mimi nikamwa
Kwani ujana wako au udogo wako ulishai kujikojolea? Na wewe uliacha kujikojolea ni lini?
toka kipindi hicho enzi za mama anayembeba mpaka leo sikumbuki mara mwisho kujikojolea lini, lakini nashangaa tu kuwa nimepata mtoto naanza kujikojolea. Labda nikazani kama vile mtoto kaja vibaya kwangu mimi, lakini ndo nikaanza zile process za kulala chini nione kweli najikojolea kweli. Mimi nikilala chini muda mwingine, si unajua usingizi wa chini hauji vizuri mwenyewe, mnaelewa. Yaani wasikilizaji au watazamaji wanaelewa usingizi wa chini jinsi unavyokuwa papatu papatu, usingizi hauji vizuri. Tangaza yani basi siku ya kwanza nimelala chini pakavu, yani paka asubuhi, yani nikaona chini pakavu sababu niko na kigodoro toto nasema. Basi siku ya pili tena, siku ya tatu nikaona kama vile navukwa, yani kama vile navukwa hivi natambukwa, yani kwa kauli fasaha kama vile natambukwa hivi. Ndugu mtangazaji, siku hiyo ulivyokucha, huwezi kuamini, nilifanya maamuzi nikasema leo siendi kazini, siendi kazini, nione au nichunguze nakojoa mimi au anakojoa mtoto ama mama mtu. Mimi nadhani kama vile msichana aliniloga.
Aliniweka hapa. Kumbe simuhisi kabisa kama ni yeye ndo anakojoa. Kweli. Siku hiyo bwana, yeye anafanya kakatoka nje, anafanya fanya usafi, anafua fua nepi za mtoto kidogo, si unajua mama tena piga piga deki. Mimi nikaenda katika vifurushi pale ndani. Vaa nguo zake chafu. Funua. Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji. Huwezi kuamini kitu nilichokutana nacho katika pua yangu na macho yangu. Ni nguo za mikojo tu zilizokuwa pale. Yaani mwanamke wangu yule yupo msafi wa kufua nepi za mwanae, sio nguo zake yeye, hata kama naenda kazini. Siku hiyo nayo iliniuma sana sana sana, kuwa kugundua kuwa mke wangu ndio kikojozi, si mtoto si mimi. Wallahi nasema, yani mwanamke wangu ndio kikojozi. Basi bwana, ile harufu nilivyofunua, kwa sababu kuna kama vile kidastibini fulani hivi cha kwake yeye alijinunulia, yani cha ujumbe, yani ujumbe yani. Oh, kufunua ile dustbin, astaghfirullah, macho yangu na pua zangu ndo zinajua. Nimekutana na harufu kama takribani kama 4. Nimekutana na harufu ya ng'onda, nimekutana na harufu ya samaki ya papa. Yani astaghfirullah, panya akifa si unamjua? Nimekutana nayo harufu. Kunguru naye akifa unamjua? Yaani nakwambia harufu 4. Ndugu mtangazaji, sikuamini. Ndo siku hiyo nikatambua kama mke wangu ndo kikojozi wa ndani mwetu, sio mimi, si mtoto. Wanatusingizia tu. Yaani inaniuma sana mpaka leo.
Sasa haya bwana, sasa ndugu yangu, ulichukua jukumu gani? Ulimshirikisha baada ya kugundua kwamba bwana mke wangu bwana ndio unajikojolea na hii hali ni kawaida tu, hebu ngoja tufanye matibabu?
Mimi nilimshirikisha kwa sababu ni mke wangu. Mimi nilimshirikisha, nikakaa naye chini, nikaongea naye. Basi bwana, ndugu mtangazaji, ilikuwa hivi. Yule mimi sikusita sasa, kwa sababu nikamuona mke wangu hii tatizo nikilificha au nikifunika hapa mwanaharamu, nikifunika kombe mwanaharamu apite, itakuwa sio vizuri. Na huyu mke wangu nimemuoa, lazima nimwambie kweli. Mimi nikamwita mama Sikitu.
Mtoto wako anaitwa Sikitu.
Yes, ni wa kike.
Sikitu ni wa kike?
Ni wa kike. Sikitu, unajua Wazalamu tena majina yetu lazima tupeane majina ukae kae kule kule. Hata mamangu mwenyewe anaitwa Sikitu. Ndo nikamwona bora nimpe jina la mamangu. Sasa nikamwita mama Sikitu, hebu acha kazi zako. Hebu akaniambia, oh, mamangu mimi na kazi. Nikamwambia njoo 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 njoo, kuna tatizo ndani. Nani mtoto? Sio mtoto. Nikamwambia njoo ndani. Kwa sababu mbishi mbishi nikaenda pale pale nje sasa. Kwenda nje pale. Nikamwambia mama Sikitu, wewe ndo unakojoa ndani, sio mimi wala mtoto. Sio nikaenda ndani. Nikaja alivuna kile dustbin na kuja nacho tu. Akanirudisha ndani. Oh, baba Sikitu, kweli nikojoa. Mimi hakuna kitu nilichoona kinaniuma kama vile kunisingizia miaka yote. Sema kweli.
Nashindwa kukwambia ukweli.
Ndo tatizo lilikuwa ndo hilo. Nikamwambia mama Sikitu, kwa nini mimi ukuniambia muda wote ili tatizo? Mimi si mume wako, unanificha kwa nini? Alafu isitoshe sasa, majirani kwa wanashangaa kila siku godoro linatoka nje. Mimi nikitaka kwenda kazini lazima nitoe godoro, narudi kwa sababu mimi saa 12 narudisha tena godoro ndani. Yaani ile godoro sasa ilikopo tumetunzwa katika kuoa kama vile sasa na miaka kama vile 70 sasa. Maana kila siku inapigwa jua, kila siku inapigwa jua. Majirani mpaka wanashangaa, huyu mtoto mchanga ndo anakojoa kiasi hichi kila siku godoro linatoka nje. Lakini mimi sababu niko siasikilizi ya majirani sasa. Sio mnaelewa vizuri ndugu mtangazaji. Kwa siasikilizi ya majirani. Mimi tena nilikuwa naendelea na maisha yangu tu. Kazini, ndani. Mpaka kijiweni yenyewe mimi kwa siendi, nafikia wakati yani. Na vijana wenzangu mimi sikai nao, mimi remote na mimi nikifika na mwanangu, yani niko hivyo.
Haya, sasa tunataka tufahamu baada ya kumwambia kwamba mama Sikitu mke wako kwamba bwana unajikojolea, basi tufanye suluhisho hili tatizo liishe. Mbona ukiwa unaumwa unaniambia labda hivi na hivi mnafanya. Kwa nini hilo swala linakuficha? Baada ya kumwambia hivi ilikuwaje? Tunataka tufahamu mpaka unatuambia sisi hapa tuje mahali hapa kuongea hivi vitu.
Ndugu mtangazaji, yani hapo alikuwa kama mbogo aliyojeruhiwa au kifaru aliyojeruhiwa. Yaani nakwambia, nilimwambia mama Sikitu, unakataa tatizo kutibu. Ingali katika ujana wetu, kama unakumbuka kipindi kile mambo ya UTI, tunafanya mambo yetu mbele unajisikia vibaya, mbele ni watu harufu kama vile ng'onda. Mimi nilimtibu. Kwa nini tatizo hili hapa tusilitibu? Au mume wangu mimi sasa hivi umri unajisikia sijui nini aibu, si unajisikia aibu? Mbona kipindi hicho sisi yani ndugu mtangazaji, sijui niseme vipi yani, yani naumia. Yani mpaka nakwambia hivi mimi mwanamzee mwenyewe unajua kama tatizo ningekukuta wewe. Yani naumia pakubwa. Basi
Na maana tatizo ni kubwa ni kwamba anajisikia aibu kwenda kwa wataalamu.
anajisikia aibu eti anasema eti umri nini? Umri wakati tatizo linatakiwa litibiwe. Anaambia mambo ya umri. Wapi na wapi? Yaani nakwambia ndugu mtangazaji, wewe atakwenda tu. Au nitamletea hata huyo dokta, nitamletea paka nyumbani amtibu kwa hali yoyote, kwa mali yoyote. Mimi yule mke wangu mimi nampenda kusema kweli. Nampenda tena sana.
Sasa watu watajiuliza kwa nini sasa kama mwanamke wako unampenda na alikuwa atamani vitu vyake viwe hadharani, vifahamike kwamba yeye ana tatizo la kujikojolea kitandani, mpaka umeita media kama hivi. Watu watajiuliza kwa nini unatoa public vitu kama hivi vya siri vya chumbani.
Ndio vizuri sana. Kwa sababu mtu akiona kama hivi, kila mtu ana ushauri wake, unajua. Hapa duniani au hapa Afrika au hapa Tanzania. Kila mtu ana ushauri wake. Singine kuna dokta, singine ataniona ili tatizo, singine analijua kulisave vipi, anisaidie mimi mke wangu, kwa sababu mimi bora ningemfumania. Tatizo la kukojoa tatizo dogo la kutibika, ila yeye mwenyewe yani upungufu wa akili, yani kila mtu ana upungufu wake wa akili, yani kujifikiria. Hawezi kuzailika kwenda kwa dokta kufanya hivi na hivi kadhalika, yani yeye mwenyewe tu. Ndugu mtangazaji, yani mimi inaniuma sana.
Sasa kwa taarifa kama hizi mke wako akisikia, mpaka unaongea hapa, ulishamwambia kwamba unataka kuongea, una mahojiano, au akisikia hizi taarifa yeye hajajua akadai talaka, au labda baada ya wewe kutambua kuhusiana na tatizo lake yeye kujikojolea, hajawahi kudai talaka, kutaka labda muachane au wewe mwenyewe?
Abadani hasilani kwa tatizo hili, kwa sababu mimi nataka nimsevu yeye kwa matatizo yake yeye, afu adai talaka. Mimi ndo nitamuona nambari moja duniani ana akili. Mimi nafanya hivi kwa sababu madokta waone mimi wananisaidiaje, kila mtu ananisikiliza, yani kila mtu ana dawa zake. Sasa mimi nitamwambia, mimi nitajaribu kumwambia, mimi si kweli sikumwambia, ila mimi nitajaribu kumwambia kuwa bwana, 1 2 3, tatizo uliweke hadharani ili mradi upate kutibia. Sio, umenielewa hapo ndugu mtangazaji? Ni hivyo.
Katika research zako labda ushaifahamu labda ndo au ndo unataka kufahamu huyo mtaalamu kwamba labda watu gani ambao labda wanaweza kuifahamu hiyo dawa ya kumwachisha mtu kuacha kukojoa.
Mimi ndo nataka nitafute au ni ndugu na jamaa wanisaidie kwa mtaalamu, kwa sababu mimi sijajua hiyo dawa ya ukata kukojoa inapatikana kwa dokta gani ama nani. Maana naomba unisaidie kama unamjua ndugu yangu.
Basi mimi nataka tufahamu, labda unaweza mke wako akukubali labda ushirikiano kuongea,
Na sasa hivi naenda kuongea naye sasa hivi ndugu mtangazaji, sasa hivi nikitoka hapa ngoja nyuma mguu wangu na kwenda kumwambia kaba wewe nakuacha hapa, kaba naenda kumwambia.
tunaenda wote basi.
Itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri tena sana sana sana. Kwa sababu hapa nilivyokuita hapa na nyumbani kwangu mimi sio mbali, kama vile nyumba ya tatu hapo mtaa huu hapo. Sasa mimi hapa nataka nitoke hapa na kuacha nje, nitamkuta ndani lazima. Mazingira haya nitamkuta ndani, namwambia 1 2 3, njoo tusolve tatizo lako. Yaani ni hivyo.
Basi limeisha. Basi tutafanya hivyo kwamba tuongee na mke wa ndugu wetu hapa. Nani jina?
Mimi naitwa Salim.
Salimu, mke wa Salimu au baba Sikitu. Tuongee naye mawili matatu kuhusiana na changamoto ya mke wake huyu. Alafu pia tutajua mtaalamu gani ambaye anaweza kalifanya hili swala liishe.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana. Tatizo likiisha kwa mke wangu, Nitakuwa na enjoy. Ama tena mambo mengine ya kuwa ya kutoa toa godoro kila siku. Oa, mimi nikienda kazini, kabla sijatoka kwenda kazini, lazima nitoe godoro nje, nirudi niingize godoro nje. Majirani mimi wanafikiria vipi? Mimi nakojoa mimi ama nakojoa mtoto ama nakojoa mama? Kila siku godoro nje au kuna mafuriko ndani ya maji. Ni hivyo yani ndugu mtangazaji. Jamani.
Sawa basi limeisha. Familia, hebu kabla tujamaliza, familia ikiona hili tatizo kwamba labda unamwanika mke wako hadharani.
Kwa sababu mimi sijamtukana na haya matatizo binadamu yote anayopata, sio kwa mwanamke wala kwa mwanamume, na hili ndio itakuwa fundisho, mtu akiona wasifuge ugonjwa ndani. Mimi ndio nataka hivyo, yani wasifuge, wawe wawazi kwa watu zao wa karibu wanawazunguruka, mambo yake hadharani. Madokta wapo, mimi naamini madokta wapo, na mimi nitapata dokta kumtibu mke wangu na atapona tu, mama Sikitu, abadan, najua tu siku moja tu mimi atapona, maisha yataendelea. Na watu wengine ndio tutakuwa fundisho, wasiweke watu mazingira ndani. Haya ndio kwa mazingira gani ya ndani ya ovyo? Majirani wakufikiria vipi? Kila siku godoro nje, ndani kuna mafuriko? Hakuna mafuriko, lakini nani, mimi nakojoa au mama anakojoa au mtoto anakojoa kila siku. Jamani.
Haya bwana. Ndugu yetu kaongea vitu vingi sana hapo. Sawa. Basi tutamfuata mke wake tujue atakubaliana na kama kuongea, tutashukuru.
Tena ndugu mtangazaji, tunachelewa, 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 tunachelewa.
Tuwaweke sawa ili mtaalamu asikie jinsi gani ya kumsaidia.
Fanya ima twende nyumbani. Tunachelewa. Twende, twende.
Sawa ndugu yangu, hamna tatizo.